And so today, I want to speak
Sasa leo ninataka kuzungumza kutoka kwenye kichwa
from the title, The Mystery and the Power of Passover.
Siri na nguvu ya Pasaka.
The Mystery and the Power of Passover.
Siri na nguvu ya Pasaka.
I want us to know
Ninataka tufahamu
the secret behind this festival
hii siri iliyo nyuma ya hii sikukuu
and the power that was unleashed by this event.
na nguvu iliyoachiliwa kutoka kwenye tukio hili,
Because there is such a power
kwa sababu ipo nguvu
that was released in this event.
iliyoachiliwa kwenye tukio hili.
And the text we have read,
Na kutoka kwenye kifungu tulichosoma
it's a part of Old Testament,
ni sehemu ya Agano la Kale,
and it commemorates one of the special distinguished night in the history of the nation of Israel.
Na inaonyesha miongoni mwa usiku uliokuwepo kule Misri kuhusiana na taifa la Israeli.
The Passover that we are celebrating it today,
Hii Pasaka tunayofurahia na kusherehekea leo,
we are not celebrating it like how the Jews used to celebrate it,
hatuisherehekei namna ile ambayo Wayahudi walikuwa wakisherehekea, lakini hata hivyo
but nonetheless, there is a strong connection to the revelation that was given in this event in the Old Testament.
Upo muunganiko mkubwa sana wa mafunuo yaliyoachiliwa kwenye muunganiko huu wa Agano la Kale.
So it has come to my mind and heart
Kwa hiyo imekuja kwenye akili yangu na moyo wangu
that sometimes to understand the weight of this event,
ya kwamba wakati mwingine ili kuelewa uzito wa tukio hili
which is explained in the text that we have read,
ambalo limeelezewa katika hii eneo tulilolisoma,
we have to take the advice of Paul,
tunapaswa kuchukua ushauri wa Paulo
which he gave it in the book of Romans chapter 15,
aliotoa katika kitabu cha Warumi sura yake ya 15 mstari wake wa 4,
verse number 4, and the book of 1 Corinthians
na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 11.
chapter 10 and verse number 11. Let's start with the Romans chapter 15
Tuanze Warumi 15 na mstari wake wa 4.
and verse number 4. There Paul writes, "For everything that was written in the past
Paulo pale anaandika, kwa kuwa kila kilichoandikwa
was written to teach us,
kiliandikwa ili kutufundisha,
so that through the endurance taught in the scriptures,
ili kwamba kupitia, Biblia inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na taraja ya maandiko
and the encouragement they provide, we might have hope.
Tupate kuwa na tumaini.
And in 1 Corinthians again,
Na Wakorintho wa kwanza tena
chapter 10 and verse number 11, Paul is making the same emphasis
ile sura yake ya 10 mstari wake wa 11, Paulo anatoa msisitizo ule ule
and is giving the same advice
na akitoa ushauri ule ule
that he gave in the book of Romans chapter 15 verse 4.
ambao ameutoa katika kitabu kile cha Warumi 15.
Here in 1 Corinthians chapter 10 verse 11,
Hapa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wake wa
he writes in this way,
anaandika katika namna hii: basi mambo hayo
"These things happened to them as examples
yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
and were written down as warnings for us,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
and on whom the culmination of ages has come."
tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
This is to say that when you read the Old Testament,
Hii ni kusema kwamba ulisomapo Agano la Kale,
every story you read in the Old Testament,
kila simulizi unayosoma katika Agano la Kale,
every prophecy you read in the Old Testament,
kila unabii unaosoma katika Agano la Kale,
sacrifices and feasts,
zile sadaka pamoja na sherehe
psalms and other poets,
na zaburi na mithali mbalimbali
can help me and you to learn two important things.
Zaweza kutusaidia mimi na wewe makuu mawili.
Because Paul is saying here that these things happened
Kwa sababu Paulo anasema hapa kwamba haya mambo yalitokea
to them as examples.
kwao kwa namna ya mifano,
and were written down as warnings for us.
halafu yakaandikwa kama maonyo kwetu.
While in the book of Romans chapter 15, he said, for everything that was written in the past
Wakati wa Rumi 15 anasema kila kitu kilichoandikwa kale
was written to teach us.
kiliandikwa ili kutufundisha.
So in the stories that we read in the Old Testament,
Kwa hiyo katika hizi habari tunazosoma katika kitabu cha Agano la Kale, katika nabii,
in the prophecies, sacrifices and feasts,
zile sadaka pamoja na sikukuu,
Psalms and other poets
Zaburi na vitu vingine vyote
can help us to learn two important things.
vyaweza kutusaidia sisi kujifunza mambo mawili.
The first thing, when you read the Old Testament, through the stories there,
Jambo la kwanza, unaposoma Agano la Kale kupitia zile simulizi,
through the prophecies there,
kupitia hizo nabii
through sacrifices and feasts first,
na hizo sherehe na sikukuu na sadaka,
songs and psalms
nyimbo na zaburi,
help us to learn the nature of God.
zinatusaidia sisi kujifunza ile asili ya Mungu.
When you read the stories and how God dealt with people during the Old Testament,
Ukisoma simulizi ya namna ambavyo Mungu alishughulika na watu katika Agano la Kale,
He reveals His nature
anafunua asili yake kupitia hizo simulizi.
through those stories. And that's why you can come into the Bible
Na ndio maana unaweza ukaja kwenye Biblia
and you find people
na unakuta watu
having a revelation.
wanapata mafunuo.
For example, Abraham called God
Kwa mfano, Ibrahim alimuita Mungu
Jehovah Jireh.
Yehova Yire.
What was the reason behind this name?
Ni kitu gani kilichosababisha hili jina?
Because God provided to Abraham.
Kwa sababu Mungu alitoa upaji kwa Ibrahim.
In Abraham's context,
Na katika muktadha wa Ibrahim
he said, in the mountain of God he shall provide.
anasema katika mlima wa Bwana itapatikana.
Because he had a revelation
Kwa sababu alikuwa na mafunuo
that God is a provider.
ya kwamba Mungu ni mpaji
And that is who he is.
na yeye ndivyo alivyo.
But we get this understanding of God
Lakini tunaupata huu uelewa kuhusu Mungu
not through the teaching of a doctrine like in the epistles of New Testament,
sio kutokana na mafundisho kama yaliyo katika nyaraka za Agano Jipya,
but it is through the stories
lakini ni kupitia simulizi,
where people were just living a normal life
mahali ambapo watu walikuwa wakiishi maisha ya kawaida na walikuwa wakihusiana na Mungu.
and were interacting with God. So when you read the Old Testament,
Kwa hiyo ukisoma Agano la Kale
you can still learn about the nature of God.
bado unaweza ukaiona na kujifunza asili ya Mungu.
You can learn about the character of God.
Unaweza ukaiona na kujifunza tabia za Mungu.
You can learn about his plans.
Unaweza ukajifunza na kuelewa mipango yake.
You can learn about his power.
Unaweza ukajifunza kuhusu uweza wake.
You can learn how he administers mercies and judgment and other things.
Unaweza ukaona namna ambavyo alihukumu kwa haki na vitu vingine vingi.
But the second thing that we learn from Old Testament,
Na jambo la pili ambalo tunaweza tukajifunza kwenye Agano Jipya
it is the redemption of humanity
ni kwamba ukombozi wa wanadamu
that is organized around Jesus.
ambao umewekewa mazingira na kutengenezwa yakimhusisha Yesu Kristo.
Let us read this verse.
Na tusome mstari huu.
Jesus said these words
Bwana Yesu anasema maneno haya
after he was resurrected in the book of Luke chapter 24
baada ya kufufuka kwake katika kitabu cha Luka 24 na mstari wa 44,
and verse number 44. When he was walking with those students who were going to Emmaus,
alipokuwa akitembea na hawa wanafunzi waliokuwa wanaelekea Emmaus,
and he was discussing and conversing with them.
na wakawa wanajadiliana na kubadilishana mawazo,
Now he said these words to them.
akasema maneno haya kwao:
This is what I told you. This is what I told you. Verse number 44.
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia
While I was still with you, everything must be fulfilled
nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
that is written about me in the law of Moses, in the prophets, and in the Psalms.
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
You know, When he said that is written about me
Unajua, anaposema yaliyoandikwa kwa ajili yangu katika sheria ya Musa,
in the law of Moses, he was speaking about the first five books.
alikuwa akizungumza kwa habari ya vitabu vitano vya kwanza, tunaviita Pentateuch.
We call them the Pentateuch. And when he said the prophets, he was speaking about the former and later prophets.
Na anaposema manabii, alikuwa akizungumza kwa habari ya manabii wa kwanza na wale wa mbele.
And in the later prophets, we have major and minor prophets.
Na katika hawa manabii tunao wakubwa, manabii wakubwa na manabii wadogo.
And he said, when he said in the Psalms,
Na anaposema kwenye Zaburi,
he was speaking about the wisdom books that we find in the Bible
alikuwa akizungumza kwa habari ya vitabu vya hekima vinavyopatikana katika Biblia na maandiko mengine.
and other writings. That is to say, people of God,
Hii ni kusema ya kwamba watu wa Mungu, Yesu hapa alikuwa anasema
here Jesus was said that the whole of Old Testament, the whole of Old Testament,
ya kwamba mjumuiko wote wa Agano la Kale,
that all 39 books in Old Testament,
vitabu vyote 39 vilivyo katika Agano la Kale, kwa namna moja ama nyingine,
in one way or another, they were speaking about Jesus.
yalikuwa yakimzungumzia Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It is not explicitly stated,
Haijaelezewa kwa uwazi,
but there are things mentioned there.
lakini kuna vitu ambavyo vimeorodheshwa.
There are events which are recorded in Old Testament,
Kuna matukio yaliyonukuliwa katika Agano la Kale
which were pointing to Jesus.
ambayo yalikuwa yakimwelekea Yesu.
Now, this was not said by any apostle.
Sasa hii haikuzungumzwa na nabii yoyote,
This was not said by any prophet.
haikuzungumzwa na mtume yoyote.
This kind of revelation was given by Jesus himself.
Aina hii ya mafunuo yalitolewa na Bwana Yesu mwenyewe, na yeye anasema
And he said, when you take the book of Old Testament,
ya kwamba ukikichukua kitabu cha Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, katika kila sura na kila kurasa inanizungumzia mimi, inanizungumzia mimi.
from Genesis to Malachi, in every chapter and every page, it is about me. It is speaking about me. Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God. And you can see here now
Na unaweza ukaona hapa sasa,
that I've told you that I want to speak about the mystery and the power of Passover.
nimekuambia kwamba nataka niongee kwa habari ya siri na nguvu ya Pasaka.
When we come to New Testament,
Tunapokuja kwenye Agano Jipya,
we find Jesus is celebrating Passover.
tunamkuta Yesu anasherehekea Pasaka.
And now when you go back to Old Testament,
Sasa ukirudi tena katika Agano la Kale,
we find that there is Passover mentioned there.
tunaiona Pasaka imeongelewa pale.
This is to say, the Passover that is spoken about in Old Testament
Hii ni kusema ile Pasaka iliyozungumzwa katika Agano la Kale
carried a prophetic message
ilibeba ujumbe wa kinabii
about Jesus who will come in the New Testament
kwa habari ya Yesu atakayekuja kwenye Agano Jipya na kukamilisha au kutimiza ule ujumbe
and fulfill the message that God revealed in the times of Old Testament.
ambao Mungu aliufunua katika nyakati za Agano la Kale.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So when we go back, I told you when you read the festives and you read the sacrifice and other ceremonies,
Sasa nikakwambia kwamba ukisoma hizi sikukuu na vitu vingine vingi,
they were not just randomly and normal festives,
hazikuwa tu ni sikukuu za kawaida tu za ujumla jumla tu,
but they were prophetic in nature.
zilikuwa na asili ya kinabii.
When you read the book of Leviticus,
Ukisoma kile kitabu cha mambo ya Walawi,
and especially in verse number 20, chapter 23,
Walawi 23,
there you see that God institutioned seven big festivals.
pale unaona Mungu alianzisha sikukuu kuu saba,
And each festive
na kila sikukuu
had a prophetic message behind it.
ilikuwa na ujumbe wa kinabii nyuma yake.
Let me summarize it for you.
Niweke kwa ufupi kwa ajili yako.
The first feast or ceremony that they had to celebrate
Sikukuu ya kwanza ambayo walipaswa kusherehekea ilikuwa ni Pasaka.
was Passover.
And in Passover, the prophecy behind it
Na katika Pasaka, ujumbe au nabii nyuma yake
was the substitutionary death of Jesus Christ
ilikuwa ni mbadilishano wa kifo. Ilikuwa ni sura ya picha ya kifo cha Yesu
on behalf of other people, of the sinners.
kwa ajili ya wenye dhambi.
When the second festive that you celebrate there,
Ile sherehe au sikukuu ya pili inayosherehekewa pale
it is the festival of unleavened bread.
ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
One of the message that is carried in this festive,
Miongoni mwa jumbe zinazobebwa katika sikukuu hii
it is the sinless body of Jesus Christ.
ni mwili usio na dhambi na mawaa wa Yesu Kristo.
The third festive,
Na sikukuu ya tatu
it is the first fruit.
ilikuwa ni ya malimbuko,
And the message behind this,
na ujumbe nyuma yake
it is the resurrection of Jesus Christ
ni ufufuko wa Yesu Kristo
and the possibility of the resurrection of the bodies of the believers.
na uwezekano wa mfufuko wa miili ya waamini.
The fourth festive, it is Pentecost.
Na sikukuu ya nne ni sikukuu ya Pentekoste.
When you read in the book of Leviticus chapter 23,
Ukisoma Mambo ya Walawi 23
it is also known as the Festival of Weeks.
inazungumzia kama ni sikukuu ya majuma,
The prophecy behind it,
au ujumbe au nabii nyuma ya kitabu hiki au sikukuu hii
it was the outpouring of the Holy Spirit.
ilikuwa ni umwagiko wa Roho Mtakatifu.
Another festive, the fifth one, it was the Day of Atonement.
Na sikukuu nyingine ya tano ilikuwa ni
The Day of Atonement.
siku ya upatanisho.
And this carried the message that Jesus is both our high priest and the sacrifice.
Na hii ilibeba ujumbe ya kwamba Yesu Kristo yeye yuko kwenye pande zote mbili, kwamba ni kuhani mkuu lakini pia ni dhabihu.
Another festive, the sixth one,
Na sikukuu ya sita
it is the festival of Tabernacle,
ilikuwa ni sikukuu ya vibanda
where it carries the message
ambayo ilikuwa inabeba ujumbe
about the millennial reign
kwa habari ya utawala wa miaka 1000
that Jesus will establish.
ambao Yesu atauanzisha.
And the last prophet, the last festival,
Na ile sikukuu ya mwisho ya saba
it is the Feast of Trumpets.
ilikuwa ni sikukuu ya matarumbeta ambayo katika namna moja ama nyingine
That in one way or another, it speaks of the rapture of the church.
inazungumzia kwa habari ya unyakuo wa kanisa.
So that is what Paul said.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho Paulo anakizungumzia,
That everything that was written in the past
ya kwamba yote yaliyoandikwa kipindi cha nyuma
was written to teach us,
kilikuwa kimeandikwa ili kutufundisha
we people who are living in the New Testament.
sisi watu tunaoishi Agano Jipya.
So in the text that we have read,
Kwa hiyo katika kifungu tulichosoma
it is speaking about a special night
inazungumza kwa habari ya usiku maalum
in the history of the nation of Israel.
katika historia ya taifa la Israeli.
There have been in Egypt
Wamekuwepo Misri
for about 430 years.
kwa miaka kama 430.
And right now, God wants to deliver them out of the land of Egypt.
Na sasa Mungu anataka kuwakomboa kutoka kwenye ardhi ya Misri,
And he wants to fulfill the promise
na anataka kutimiza ahadi
that he made to Abraham
ya ambayo aliifanya au alimwahidi Ibrahimu
in the book of Genesis,
katika kitabu cha Mwanzo
chapter 15 and chapter 17.
sura yake ya 15 na ile ya 17.
In chapter 15,
Katika sura ya 15 anamwambia Ibrahimu
he told Abraham that your descendants
ya kwamba uzao wako utachukuliwa kwenda Misri kwa miaka 400.
will be taken to Egypt for 400 years. And when you come to chapter 17,
Na ukija kwenye sura ya 17 anamwambia Ibrahimu
he told Abraham that after 400 years, I will bring them here and I will give them this whole land of Canaan,
ya kwamba baada ya miaka 400 nitawarejesha hapa na nitawapa nchi hii yote ya Kanaani
in which you do not own even a part of it.
ambayo kwa sasa haumiliki hata sehemu yake.
Now, so this was the institution, was the day that the festival of Passover was institutioned.
Sasa hii ndio siku ambayo sikukuu ya Pasaka ilianzishwa maalum.
And because this festive here,
Na kwa sababu ya hii sikukuu hapa
it is connected To the festive that we are celebrating today.
Imeunganishwa na sikukuu tunayosherehekea leo.
In Old Testament, it was a prophecy
Katika Agano la Kale ilikuwa ni unabii
of what will be done by Jesus in the coming times.
ya kipi kitafanywa na Bwana Yesu katika wakati ujao.
So I want us to dwell in this passage here.
Kwa hiyo ninataka tukae hapa kwenye hiki kifungu
And I will just speak of few things
na nitazungumzia mambo machache
about the mystery and the power of Passover.
kwa habari ya siri na nguvu ya Pasaka.
The mystery and power of Passover.
Siri na nguvu ya Pasaka.
Those two words, they are very big themselves.
Hayo maneno mawili ni makubwa kuliko maneno yenyewe.
We can even deal with the mystery of Passover
Tunaweza tukashughulika tu na siri ya Pasaka katika semina ya siku 8,
in a seminar of 80 days. And at the end of which, we may fail to exhaust it all.
na mwisho wake tunaweza tukashindwa kuchambua na kuchanganua vyote vilivyomo ndani, kwa sababu ni pana sana na imeenda ina kina sana.
Because it is so huge and deep. Even the power of Passover by itself is very big.
Hata nguvu ya Pasaka kwa namna yake tu yenyewe ni kubwa sana,
But allow me here to just share with you some few things.
lakini niruhusu mimi ili nikushirikishe baadhi ya vitu vichache, vitu vichache tu,
Just few things. As we're about to celebrate Passover,
ambapo tunapoelekea kusherehekea Pasaka,
let us learn these things.
emna tujifunze mambo haya,
Let us learn about the mystery of Passover.
tujifunze hizi siri za Pasaka
And let us learn about the power of Passover,
na tujifunze kwa habari ya nguvu ya Pasaka,
so that we may live according to the revelation
ili kwamba tuishi kutokana na mafunuo
that is accompanied by this festival.
ambao umeambatana na sikukuu hii.
The mystery. Let's start with the mystery.
Emna tuanze na siri.
The mystery here, it was the blood.
Siri hapa ni damu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The mystery
Siri iliyofichika hapa ya Pasaka
of Passover, it is the blood.
ni damu.
And now we have come here where it started.
Na sasa tumekuja hapa ambapo ilianzia
In biblical hermeneutics,
katika uchambuzi wa maandiko.
we have a principle that is stated,
Tunayo kanuni ambayo imeelezwa,
the law of first mention.
ile kanuni ya kutambulishwa au kutamkwa kwa kwanza.
So it says sometimes if you want to understand something in its entirety,
Kwa hiyo wakati mwingine nasema kama unataka kuelewa kitu katika ukubwa na upana wake,
go where it is mentioned first.
nenda mahali pale ambapo imezungumzwa kwa mara ya kwanza.
So when we come here,
Kwa hiyo tunapokuja hapo,
it is when Passover was mentioned explicitly as Passover.
Pasaka ilielezewa kwa uwazi kabisa kama Pasaka.
But we see the action and the mystery behind Passover
Lakini tunaona vitendo na siri nyuma ya Pasaka
started in the Garden of Eden.
ilianza kwenye ile bustani ya Edeni.
The mystery of Passover, it is the blood.
Siri ya Pasaka ni damu, ni damu, damu.
The blood. The blood. Tell your neighbor, the blood.
Mwambie jirani yako damu,
Not a blood.
sio kadamdamu tu.
Speak to him or her.
Mwambie, zungumza naye,
The blood.
damu.
When you read these passages here,
Ukisoma haya maandiko hapa,
Moses was instructed by God in the previous verses and even in chapter 11
Musa anatumwa na Mungu, hata ukiangalia katika sura ya 11, kuambia wana wa Israeli
to tell the Israelites to prepare this kind of festival.
kuandaa aina hii ya sikukuu.
He taught them to choose a 1-year lamb or goat
Anawaambia kumchagua mwanakondoo au mwanambuzi wa mwaka mmoja asiye na mawaa,
without blemish, and they have to slaughter it.
na wanapaswa kumchinja.
And then after they slaughter this lamb,
Na baada ya kumchinja huyu mwanakondoo,
they take a bunch of hyssop
wanachukua tawi la hisopo
and dip it into the blood that came from the lamb that was slain.
na kudumbukiza hilo tawi la hisopo kutoka kwenye damu ambayo amechinjwa huyu mwanakondoo.
And they take the blood
Alafu wanaichukua ile damu
and then they put it in the beams of the door,
na wanaipaka kwenye miimo ya milango, kwenye ile miimo ya milango.
in the door frames. And God told Moses that today in the night,
Na Mungu alimwambia Musa ya kwamba leo usiku
I will come and destroy the firstborn of every house,
nitakuja na kuharibu wazaliwa wa kwanza wa kila nyumba, si wanadamu tu,
not only humans, but also even animals.
bali hata wanyama.
But when I find the blood,
Lakini nitakapoikuta damu,
when I find the blood,
nitakapoikuta damu,
I will not enter into the house.
sitaingia kwenye hii nyumba,
I will pass over.
nitapita juu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This is what God was instructing Moses.
Hiki ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa akimwelekeza Musa.
Slaughter a lamb, take the blood, put it on the door frames.
Chinja mwanakondoo, chukua damu, paka kwenye miimo ya milango, alafu usiku atakapokuja muharibu,
Then in the night, the destroyer will come. And the destroyer will go in every household in Egypt.
huyu muharibu atapita kwenye kila nyumba ndani ya Misri,
Every household in Egypt.
kila nyumba na watu wanaokaa ndani yake ndani ya Misri.
But when the destroyer
Lakini atakapo huyu muharibu
sees the blood
atakapoona damu katika miimo ya milango, huyu muharibu atapita juu.
on the door frames, the destroyer will pass over. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 And you know, if you read these passages,
Sasa ukisoma haya maandiko, hiki ndicho kinachotokea.
this is what happened. In the night, God did as promised.
Usiku Mungu akafanya alichoahidi.
The destroyer came.
Mharibu alipokuja, unajua Waislamu
You know, the Muslim call this the Malaika Mtoa Roho.
wanaita malaika mtoa roho.
I don't know much about but he is a destroyer.
Sijui sana kuhusiana na hii, lakini ni muharibu.
When this destroyer came,
Huyu muharibu anapokuja,
when you read verse number 29,
ukisoma mstari ule wa 29,
at midnight,
anasema usiku
the Lord struck down all the firstborn in Egypt,
Mungu akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika Misri,
from the firstborn of Pharaoh,
kutoka kwenye uzao wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi,
who sat on the throne, to the firstborn of the prisoner
mpaka kwa yule mzaliwa wa kwanza wa mfungwa aliyekuwa katika gereza,
who was in the dungeon, and the firstborn of all the livestock as well.
na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wote.
Pharaoh and all his officials
Farao na maakida wake wote na Wamisri wote waliamka usiku,
and all the Egyptians got up during the night, and there was a loud wailing in Egypt.
na kulikuwa na kilio kikubwa ndani ya Misri.
Check this phrase here.
Angalia hii sentensi hapa.
For there was not a house without someone dead.
Maana hapakuwepo na nyumba hata moja ambamo hakufa mtu.
Now listen to me.
Sasa sikiliza,
There were houses of Israelites
kulikuwa na nyumba za Waisraeli katika nchi ya Misri, lakini hapa anasema
in the land of Egypt. But here it is saying, there was not a house without someone dead.
hapakuwa na mtu hata mmoja ambamo hakufa mtu.
You know, I was meditating here.
Unajua, nilikuwa nikitafakari hapa,
How come Moses wrote this phrase here?
ni kwa namna ipi Musa aliandika hii sentensi hapa,
While we explicitly know
wakati tunajua kwa uwazi
that there were houses
kwamba kulikuwa na nyumba
that people did not die.
ambazo watu hawakufa.
The mystery of the blood.
Siri ya damu,
The mystery of the blood.
siri ya damu
And the substitutional death of Jesus Christ.
na ule mbadilishano au kifo cha niaba cha Yesu Kristo.
Then I read some theologians
Nikasoma baadhi ya wanatheolojia
and I agreed with them.
na nikakubaliana nao.
One of them said, actually, in that night, everyone died.
Mmoja wao alisema kimsingi usiku ule Kila mtu alikufa
In each household of Egypt,
kwenye kila nyumba ya Misri, watu walikufa.
people died. But when you come
Lakini unapokuja
to the house of the Israelites,
kwenye hii nyumba ya Waisraeli,
it is not people who died.
sio watu waliokufa, sio wanyama waliokufa,
It is not the livestock who died, but the lamb died for them.
lakini mwanakondoo alikufa kwa ajili yao.
So the lamb died
Kwa hiyo mwanakondoo alikufa ili kwamba wao waishi.
so that they can live. So in actual,
Kwa hiyo kwenye uhalisia wake,
in each and every household,
kwenye kila nyumba na wakazi wake kulikuwa na kifo,
there was death. There was a spill of blood.
kulikuwa na damu iliyomwagwa,
But God made a way
lakini Mungu alitengeneza njia
to preserve his people,
ya kuwahifadhi watu wake, ya kuwahifadhi watoto wake.
to preserve his children. So a lamb died
Kwa hiyo mwanakondoo akafa
instead of the firstborns
kwa niaba ya wazaliwa wa kwanza ya nyumba ya Waisraeli.
of the house of the Israelites. The mystery of the blood, that by telling you
Siri ya na ndio maana nikaanza kwa kukueleza
that this festive which happened in Old Testament
ya kwamba hii sikukuu iliyotokea Agano la Kale
carried a prophetic message
ilibeba ujumbe au nabii wa ujumbe wa kinabii
that will be fulfilled by Jesus Christ.
ambao utatimilizwa na Yesu Kristo.
You know, when you read the book of 1 John
Unajua, unaposoma kitabu cha Yohana wa kwanza
and verse number 29, I think,
na ule mstari wa 21, 29,
29, when John the Baptist
wakati Yohana Mbatizaji alikuwa akiendelea na shughuli zake ya kuhubiri na kubatiza watu,
was continuing with his business of preaching and baptizing people, then he saw Jesus coming.
alafu akamuona Yesu anakuja.
And these are the words that John said,
Na haya ni maneno ambayo Yohana anayasema:
that behold the Lamb of God
tazama mwana-kondoo wa Mungu
that takes away the sins of the world.
azichukuae dhambi za ulimwengu.
Behold the Lamb of God
Tazama mwana-kondoo wa Mungu
that takes away the sins of the world.
azichukuae dhambi za ulimwengu.
And when you go to the book of Revelation,
Na ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 5, ukisoma pale,
chapter 5, when you read there, when John was crying because no one was able to take the scroll
wakati Yohana analia kwa sababu hakukuwa na mtu aliyeweza kukichukua kile kitabu na kuvunja mihuri zake.
and open the seals. But one of the elders
Lakini mzee mmoja akamwambia Yohana, usilie, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda au uzao wa Daudi ameshinda na anastahili kukichukua kitabu na kuzivunja mihuri zake.
told John, do not cry, do not cry. Behold, the Lion of Judah, the branch of David, has conquered, and he is worthy to take the scroll and open the seals. Now this is the mystery now.
Sasa hii ni siri hapa.
John was told by the elder
Yohana anaambiwa na mzee
that the Lion of Judah.
ya kwamba simba wa Yuda, lakini ukisoma mstari wa mbele pale,
But when you read the next verse there, John did not see the lion.
Yohana hakumuona simba.
John saw a lamb that was slain.
Yohana alimuona mwana-kondoo aliyechinjwa.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 You know, people of God, when you read the book of Romans chapter 6 and verse number 23,
Unajua watu wa Mungu, unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 6:23 inazungumza ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
it is said, the wages of sin is death. So we were all supposed to die.
Kwa hiyo sisi sote tulitakiwa kufa.
Your health is supposed to die.
Afya yako ilipaswa kufa,
Your marriage was supposed to die.
ndoa yako ilipaswa kufa,
Your career is supposed to die.
kazi yako ilipaswa kufa,
Your finance was supposed to die.
uchumi wako ulipaswa kufa,
Your destiny was supposed to die.
hatima yako ilipaswa kufa, lakini hakuna kinachokufa
But nothing is dying because there was someone who died on our behalf.
kwa sababu Yupo aliyekwisha kufa kwa niaba yetu, ili kwamba sisi tuishi,
so that we may live, so that we may live, so that our marriages will live,
ili kwamba sisi tuishi, ili kwamba ndoa zetu ziishi,
so that our ministry will live, so that our children will live, so that our economy will live.
ili kwamba huduma zetu ziishi, ili kwamba watoto wetu waishi, ili kwamba uchumi wetu uishi.
But we are seeing this because someone died and shed the blood, and through that blood, when the devil knocks in your door,
Lakini tunaona haya kwa sababu yupo mtu aliyekufa na akamwaga damu, na kupitia damu hiyo shetani anapogonga mlangoni kwako anakutana na damu.
he meets with the blood. And now it is not the blood of the lamb,
Na sasa hii sio damu ya kondoo,
the lamb that was 1 year old.
sio yule mwanakondoo mwenye umri wa mwaka mmoja.
Now it is the lamb of the Son of God.
Sasa ni mwanakondoo wa mwana wa Mungu.
And now let me tell you something here.
Na sasa nikwambie kitu,
When I was reading Old Testament, in this semester,
nilipokuwa nasoma Agano la Kale, unajua ni katika hii semester
I got an opportunity to teach a course called Bible Survey.
nilipata nafasi ya kufundisha kozi inaitwa Bible Survey au kutembelea Biblia.
And when I was studying,
Nilikuwa nikiisoma
I learned something.
nikajifunza jambo, nakiita
I call it the law of atonement.
ile kanuni ya upatanisho.
Let me share with you the law of atonement.
Nikwambie, nikushirikishe kanuni ya upatanisho, na nikaisema
And I state it like this. The validity of atonement.
uhalisia wa upatanisho,
The validity of atonement
uhalisia au ile uhalali wa upatanisho
is directly proportional
una muhusiano wa moja kwa moja
to the age of the sacrifice.
na umri wa dhabihu.
You have not understood me.
Haujanielewa?
You will understand me.
Utanielewa ukisoma Agano la Kale.
When you read the Old Testament, for example, Passover, they were supposed to celebrate it each year
Kwa mfano Pasaka, walipaswa kusherekea kila mwaka kwa sababu dhabihu ilikuwa ya mwaka mmoja tu.
because the sacrifice was 1 year old only. So the validity of the sacrifice was for 1 year only.
Kwa hiyo uhalali wa hii sadaka ulikuwa ni wa mwaka mmoja tu.
That blood would be valid
Ile damu iliweza kuwa halali kwa mwaka mmoja pekee.
for 1 year only. When you go to the Day of Atonement,
Ukienda kwenye siku ya upatanisho,
again the sacrifice there was 1 year old.
sadaka tena ilikuwa ya mwaka mmoja.
And so that's why the sins of Israelites
Kwa hiyo ndio maana ile dhambi ya wana wa Israeli
was covered in a 1 year.
ilikuwa inafunikwa kwa mwaka mmoja, na mwaka unaofuata tena watapaswa kutoa tena sadaka.
And in the next year again, they will have to offer again the sacrifice. Hello, hello.
Halo, halo.
But come to our Lord Jesus Christ.
Lakini inapokuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo ni kweli alikuwa amezaliwa na Mariamu.
Yes, he was born by Mary. When you read the book of Matthew, the book of Mark, although Mark didn't write much about this,
Ukisoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, japo Marko hakuandika mengi kuhusu hii.
when you read the book of Luke,
Ukisoma kitabu cha Luka,
Jesus was born.
Yesu anaelezewa alianza kuzaliwa,
And you know, when John was coming to an end of his life,
na wakati Yohana anakuja mwishoni wa maisha yake,
the elders of Ephesians
wazee wa Efeso wakaja kwake na kumwambia, sasa umezeeka sana
came to him and told him, now you are very old and all other apostles have died,
na mitume wengine wote wamekwisha kufa,
and we have this revelation of the gospel of Jesus.
na tuna ufunuo wa Injili ya Yesu Kristo.
Please, before you go, can you write something for us
Tafadhali, kabla hujaenda, waweza kuandika kitu kwa ajili yetu
which was left by these other evangelists?
kilichoachwa na hawa wainjilisti wengine.
So John read those gospels
Kwa hiyo Yohana akazisoma zile Injili na kagundua kitu
and discovered something, that all these other gospels, they emphasize on the humanity of Jesus.
ya kwamba hizi Injili zote msisitizo wake ni ubinadamu wa Yesu Kristo.
While Jesus was not only man, he was also God.
Wakati Yesu Kristo hakuwa tu mwanadamu, alikuwa ni Mungu pia.
He was God 100%
Alikuwa Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%.
and human 100%. That's why John, when he started his gospel,
Na ndio maana Yohana anapoanza injili yake
he went beyond John, he went beyond Genesis 1:1.
anaenda zaidi ya Mwanzo 1:1.
When you Read Genesis 1:1,
Ukisoma Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ndipo ambapo Musa anaanzia.
in the beginning, God created heaven and earth. That's where Moses started. But when you read John 1:1, and in the beginning, there was a word.
Lakini unapoanza Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
The word was with God. The word was God. And when you come to verse number 14, he said, and the word became flesh.
Na ukija mstari wa 14 anasema ndipo ule neno likawa mwili.
Hallelujah.
Haleluya!
So God became flesh.
Kwa hiyo Mungu akawa mwili.
God, who is Alpha and Omega,
Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho,
who does not have a beginning and does not have an end,
asiye na mwanzo wala asiye na mwisho, akachukua ile namna ya mwanadamu, alafu akaja duniani, alafu akafa kwa ajili yetu.
took a form of man and came on earth and died on our behalf. Let's come to my principle now.
Hii inakuja kwenye kanuni yangu sasa, hii kanuni ya upatanishi katika Agano la Kale,
The principle of atonement. In the Old Testament, the sacrifice was 1 year old.
sadaka ilikuwa ya umri wa mwaka mmoja.
So the sacrifice was, the atonement was valid for 1 year only,
Kwa hiyo ule upatanisho ulikuwa halali kwa mwaka mmoja,
because the sacrifice offered was 1 year old.
kwa sababu sadaka iliyotolewa ilikuwa ya mwaka mmoja.
But when you come to New Testament,
Lakini inapokuja Agano Jipya, hii sadaka haina mwisho wa umri.
the sacrifice is ageless. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That's why the writer of the book of Hebrew, and he said he offered the sacrifice once,
Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema alitolewa dhabihu mara moja na ni milele na inatosheleza.
once and for all, and it was enough. There was no need to shed the blood again,
Hakukuwa na haja ya kumwaga damu tena,
because his blood was the blood of the divinity, divine.
kwa sababu damu yake ilikuwa ni damu ya kiungu.
His blood was the blood of the ageless sacrifice.
Damu yake ilikuwa ni damu ya sadaka isiyo na ukomo.
And so the atonement
Kwa hiyo upatanisho wake
is valid forever and ever.
ni halali milele na milele.
You know, it is almost approximately 2,000 years ago
Inakadiriwa kama miaka 2000 iliyopita ambapo Yesu alikufa msalabani, lakini mpaka leo ile sadaka yake ina nguvu ile ile, ina matokeo yale yale, ina matokeo yale yale
when Jesus died on the cross. But until today, his sacrifice has the same power, has the same effect, has the same impact, like how it was given in the first time.
kama ilivyotolewa pale mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So even today, when the devil comes to your life, when he approaches your health,
Kwa hiyo hata leo shetani anapokuja kwenye maisha yako, anapoijia afya yako,
when he wants to deal with your marriage, when he wants to deal with your economy,
anapotaka kushughulika na ndoa yako, anapotaka kushughulika na uchumi wako,
when he wants to bring death
anapotaka kuleta kifo kwenye maisha yako,
to your life, when he wants to take you back to sin, when he wants to destroy your marriage, when he wants to destroy your career, when he wants to destroy your destiny, let us invoke the blood of Jesus.
anapotaka kukurejesha dhambini, anapotaka kuiharibu ndoa yako, anapotaka kuharibu maisha yako, anapotaka kuharibu hatima yako, na tuitumie damu ya Yesu, na tuitumie damu ya Yesu.
Let us invoke the blood of Jesus. We should not be weak people, because we have a blood that is speaking better things for us, that is speaking victory to us.
Hatutaki kuwa watu dhaifu, kwa sababu tunayo damu inayozungumza mambo mema sana kwa ajili yetu, inayozungumza ushindi kwa ajili yetu.
So whenever the devil comes to bring destruction into your life, don't be afraid.
Kwa hiyo muda wote anapokuja shetani kuleta uharibifu kwenye maisha yako, usiogope, usiogope,
Don't be afraid, because in the door of your life,
kwa sababu kwenye mimo ya maisha yako, kwenye mimo ya maisha yako ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu.
in the door of your life, there is the blood of Jesus. There is the blood of Jesus. And when the devil comes, like how it was in the time of Exodus,
Na shetani ajapo, kama ilivyokuwa kwenye kipindi cha Kutoka, mharibu alipokuja, alipokutana na damu,
when the destroyer came and met with the blood, the destroyer passed over.
huyu mharibu akapita juu, huyu mharibu akapita juu.
The destroyer passed over. And even today, even today, when the destroyer comes into your life, he will pass over.
Hata leo, hata leo mharibu anapokuja kwenye maisha yako, atapita juu, atapita juu ya familia yako, atapita juu ya ndoa yako, atapita juu ya afya yako,
He will pass over your family. He will pass over your marriage. He will pass over your health. He will pass over your ministry.
atapita juu ya huduma yako.
Hallelujah.
Makai. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 We are not defeated people of God.
Sisi si watu tulioshindwa.
We are victors.
Sisi ni washindi.
I like it when Paul put it like this,
Ninapenda sana Paulo anapoweka namna hii
that we are more than conquerors.
kwamba tu zaidi ya washindi.
You know, to conquer is more than winning.
Unajua kushinda ni okay, huku kushinda ni zaidi ya kushinda huku.
You take control of each and everything.
Unashikilia kila kitu pale kinakuwa chini yako.
So that Paul is telling us, we are more than conquerors.
Kwa hiyo Paulo anatuambia sisi ni zaidi ya hao washindi.
Hallelujah.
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 May I hear the noise and the voices of the conquerors in the house of the Lord.
Hem, nizisikie kelele za washindi kwenye nyumba ya Bwana.
Where are the conquerors in the house of the Lord this morning?
Wako wapi washindi kwenye nyumba ya Bwana asubuhi ya leo?
We are more than conquerors through him who loved us.
Sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye aliyetupenda.
How did he love us?
Ni kwa namna gani alitupenda?
Because he gave his own life.
Kwa sababu alitoa uhai wake mwenyewe, alikufa ili sisi tuishi.
He died so that we can live. I want to speak to someone here.
Ninataka nizungumze na mtu mmoja.
I want to encourage you as we are celebrating this Passover.
Ninataka nikutie moyo tunaposherehekea hii Pasaka, usisherehekee kikawaida.
Don't celebrate it casually. Celebrate it with this kind of revelation.
Sherekea ukiwa na ufunuo huu, ukiwa na aina ya ufunuo, ukiwa na ufunuo namna hii ya kwamba Mungu
With this kind of revelation. With this kind of revelation. That God brought Jesus, our sacrifice, and he shed the blood for us so that we may be preserved.
alimleta Yesu kama dhabihu yetu na akamwaga damu kwa ajili yetu ili kwamba tuhifadhiwe, ili kwamba tuhifadhiwe.
We may be preserved. No death will come into your life.
Hakuna kifo kitakuja kwenye maisha yako.
Speak life to yourself.
Jitabirie uhai kwenye maisha yako.
Speak life to yourself.
Jitabirie uzima kwenye maisha yako.
Speak life to everything that you own.
Jitabirie uhai kwenye kila unachokimiliki.
You know, here, it is not only men who died.
Unajua hapa si watu tu waliokufa,
It says even the livestock.
inasema hata wanyama.
In the economy of Old Testament,
Kwenye mfumo wa Agano la Kale,
livestock defined one of the economic systems.
mifugo ilikuwa inaelezea namna ya uchumi wa maisha.
Not only that, it defined the possessions,
Si hivyo tu, lakini pia inaelezea umiliki, kwa sababu hawa mifugo
because the livestock belonged to the house.
ilikuwa ikimilikiwa na nyumba.
And so when the destroyer came to the houses of these, the houses which did not have the blood on the doors,
Kwa hiyo mharibu alipokuja kwenye nyumba zisizo na damu kwenye milango,
it destroyed the man, the firstborn
aliua mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wanyama.
of man and the livestock. It means the death
Maana yake kifo haikuja kwa wanadamu tu,
came not to men alone, even to their possession.
lakini ilikuja kwa wamiliki wao.
But when you go to the house of the Israelites,
Lakini pia ukienda kwenye nyumba ya Israeli,
the houses which had blood on the doorframes,
zile nyumba zilizokuwa na damu kwenye miimo, watu walihifadhiwa
men were spared, and even the livestock were spared.
na wanyama walihifadhiwa.
It means even their belongings,
Maana yake na umiliki mali zao.
their possessions. That's why I'm telling you, let us walk in victory while believing in the blood that Jesus shed on the cross.
Ndio maana ninakwambia na tutembee kwa ushindi tukiamini kwenye damu ambayo Yesu alimwaga pale msalabani.
And when you see like the devil is approaching you, your life,
Na ukiona kama vile shetani anayasogelea maisha yako, anakusogelea na mali zako,
he approaching you and your belongings, let us invoke the blood of Jesus that was shed once and for all, but its power is forever.
na tuitumie damu ya Yesu iliyomwagwa mara moja, lakini kwa milele, na nguvu yake ni ya milele, na ina nguvu hiyo hiyo hata leo.
It has the same power even today. So when you invoke the blood of Jesus, your life will be spared.
Kwa hiyo tunapoitumia damu ya Yesu, maisha yako yatahifadhiwa, maisha yako yatahifadhiwa, hata uchumi wako utatunzwa, ndoa yako itahifadhiwa.
Your life will be preserved. Even your economy will be preserved. Your marriage will be preserved. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Let us not cry anymore.
Tusiendelee kulia.
I like the elder
Ninapenda wazee.
who told John, you John, don't cry.
Huyu mzee aliyemwambia Yohana, wewe Yohana usilie.
Why are you crying?
Kwani unalia?
Hey, there is a lamb, there is a lion of Judah
Kuna simba wa Yuda
has conquered, and he is worthy.
ameshinda Na anastahili kukichukua kitabu.
to take the scroll. But how did the lion become worthy?
Lakini ni kwa namna gani huyu mwanakondoo
The lion became worthy
ni kwa namna gani huyu simba alistahili?
because he first came as the lamb.
Kwa sababu mara ya kwanza alikuja kama mwanakondoo, akafa kwa ajili yetu, na kwa sababu ya hiyo alistahili kukichukua kitabu.
He died for us. And because of that, he was worthy to take the scroll. And you know, when the scroll was taken,
Unajua, na alipochukua kitabu
the atmosphere of heaven changed from the atmosphere of crying,
mazingira mbinguni yakabadilika, kutoka kwenye mazingira ya kulia,
from the atmosphere of crying
kutoka kwenye mazingira ya kulia
to the atmosphere of praise and worship.
mpaka kwenye mazingira ya kusifu na kuabudu.
People started to celebrate.
Watu walianza kushangilia.
You know, you don't get the paradox here.
Unajua, hapo upate kitu hapa.
The Egyptians
Wa Misri walikuwa wakilia
were crying because there is a funeral in each household.
kwa sababu kuna msiba kwenye nyumba zao, kutoka kwa Farao mpaka mfungwa kulikuwa na kilio na msiba.
From Pharaoh to the prisoner, there was a funeral. Someone died.
Kuna mtu alikufa,
But while the Egyptians were crying,
lakini wakati wa Misri wanalia.
when you come to the houses of the Israelites, they were celebrating their exodus.
Unapokuja kwenye nyumba ya Waisraeli, walikuwa wakishangilia kutoka kwao, walikuwa wakishangilia kutoka kwao.
They were celebrating the exodus. I take what happened here
Ninaangalia kilichotokea hapa,
and I compare it with what happened in the book of Revelation chapter 5.
alafu ninakiangalia na kile kilichotokea kwenye Ufunuo Yohana sura ya 5.
John cried for a moment because the lamb was not yet revealed.
Yohana alilia kwa muda kwa sababu mwanakondoo alikuwa hajafunuliwa, lakini mwanakondoo alipofunuliwa kile kilio kikakoma na sherehe zikaanza.
But when the lamb was revealed, the crying stopped and the celebration started. Now in time of Passover, we should celebrate.
Sasa kwenye kipindi cha Kutoka tunapaswa kusherehekea.
It's time for celebrating our victory.
Ni wakati wa kusherehekea ushindi wetu.
No matter how dark, how difficult it seems.
Haijalishi mambo yako magumu kiasi gani,
The night may endure for a moment,
usiku unaweza ukakaa kwa muda, lakini asubuhi aja, asubuhi aja.
but the morning is coming. The morning is coming. You know, even when Jesus died on the cross, when you come to Saturday, it was like everything was over.
Unajua hata Yesu alipokufa msalabani, ilipokuwa Jumamosi, ni kama kila kitu kilikuwa kimeisha.
Jesus was in the tomb, and the stone was there, preventing Jesus from getting out.
Yesu yuko kaburini na jiwe liko pale linamzuilia Yesu asitoke.
It seemed like it was over.
Ni kama vile kila kitu kimekoma, lakini nikwambie,
But let me tell you, it is not over until it is over.
haijaisha mpaka iishe,
It is not over until it is over.
haijaisha mpaka iishe.
This is Friday.
Hii ni Ijumaa.
The Friday may be harsh.
Ni kweli Ijumaa inaweza ikawa ngumu, Ijumaa inaweza ikawa ni ngumu, hii Ijumaa inaweza ikawa na maumivu, lakini Jumapili inakuja.
The Friday may be difficult. The Friday may be painful. But Sunday is coming. Sunday is coming.
Jumapili inakuja, na niko hapa kukumwambia mtu mmoja ya kwamba Jumapili yako yaja, Jumapili yako yaja, asubuhi yako yaja,
And I am here to tell someone here that your Sunday is coming. Your Sunday is coming. Your morning is coming. The end of your cry is coming.
mwisho wa kilio chako unakuja,
The end of your cry is here.
mwisho wa kilio chako uko hapa, kwa sababu Yesu amemaliza yote pale msalabani kwa ajili yetu.
Because Jesus finished it all on the cross for us. He became a curse for us to be blessed.
Alifanyika laana ili tufanyike baraka.
He took all the pain so that we may live happily.
Alichukua maumivu yote ili tuishi kwa furaha.
He looked like he was defeated for us to become victors.
Alipigwa yeye ili sisi tushinde.
So I'm here to remind you that you are not defeated.
Kwa hiyo niko hapa kukukumbusha ya kwamba wewe hujashindwa.
You are not a loser.
Wewe sio mtu uliyeshindwa.
You are not a loser.
Wewe sio aliyeshindwa.
Stand up wherever you are. Stand up wherever you are.
Simama pale ulipo.
You are not a loser.
Wewe sio uliyeshindwa.
You are not a defeated one.
Wewe hujapigwa.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya washindi.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya washindi.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya washindi.
Even if you seem like you see like the night is taking long.
Hata kama unaona usiku unaenda sana, lakini nakwambia kitu kimoja, asubuhi yako inakuja.
But I tell you something. Your morning is coming. Your morning is coming.
Asubuhi yako inakuja.
And I have come to declare to you that your morning has come.
Na nimekuja kutamka ya kwamba asubuhi yako imekuja.
Our Passover, Jesus Christ, He already died for us.
Pasaka yetu Yesu Kristo amekwisha kufa kwa ajili yetu,
He took all our weaknesses so that we may become strong.
akachukua madhaifu yetu yote ili kwamba tuwe kamili
Not strong in our ability, Not strong in our ability,
na Sio kuwa imara katika uwezo wetu, lakini kupitia yeye aliyekufa kwa ajili yetu.
but through him who died for us. Close your eyes wherever you are.
Funika macho yako mahali ulipo.
Close your eyes wherever you are.
Funika macho yako mahali ulipo.
I feel Holy Spirit is telling me,
Ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia,
speak life to someone.
zungumza uhai na maisha kwa mtu mmoja.
Tell the people, tell my people, I have come so that they may live.
Waambie watu, waambie watu wangu, nimekuja ili kwamba waishi.
I have come so that they may live.
Nimekuja ili kwamba waishi.
I have come so that they may live.
Nimekuja ili kwamba waishi.
Their marriages will live.
Ndoa zao zitaishi.
Their destiny will live.
Hatima zao zitaishi.
Their children will live.
Watoto wao wataishi.
Their careers will live.
Kazi zao zitaishi.
I have come so that you may have life.
Nimekuja ili kwamba wawe na uhai.
I have come so that you may live.
Nimekuja ili kwamba muishi.
So no death.
Kwa hiyo hakuna kifo.
No death that will take you down.
Hakuna kifo kitakachokuangusha.
The spirit of death was conquered by Jesus.
Roho ya mauti ilishindwa na Yesu Kristo.
When you read the book of 1 Corinthians, chapter 15, Paul is writing there.
Ukisoma Korinto wa kwanza sura yake ya 15, Paulo anaandika pale, anasema,
He is mocking. Oh, death, where is your sting?
oh kifo, iko wapi kiburi chako?
Where is your sting?
Iko wapi maumivu yako?
Because the sting of death was sin, and sin was taken away through the death of Jesus Christ and the shedding of his blood.
Kwa sababu maumivu ya kifo ilikuwa ni dhambi, na dhambi imechukuliwa mbali kupitia kifo cha Yesu Kristo na kumwagika kwa damu yake.
So death has no power, has no power over us.
Kwa hiyo kifo hakina nguvu, hakina nguvu dhidi yetu.
We should not be afraid.
Hatupaswi kuogopa.
Rishotarabosikataramanderebo. Rikataramosheterebosikatara. Renona shataraborikotarabos. Reneri kutushatarabanderebos. Rendirikatarabosheterebo. Speak life, speak life.
Zungumza uhai, jitabirie uhai, tabiri uhai.
Speak life, speak life. Invoke the blood of Jesus. Invoke the blood of Jesus.
Hemu itumie damu ya Yesu.
Invoke the blood of Jesus.
Hemu itibue damu ya Yesu.
I see the marriages which were in the edge of being destroyed.
Ninaona ndoa ilikuwa kwenye mwisho wa kuharibiwa.
The marriages which were in the edge of breaking up, they are coming back to life.
Ile ndoa ambayo ilikuwa inaelekea kuvunjika zinarejea kwenye uhai tena, zinarejea kwenye uhai tena, kwa sababu damu ya Yesu
They are coming back to life because the blood of Jesus speaks for the life of your marriage.
inazungumza uhai kwenye maisha, kwenye ndoa yako, inazungumza uhai wa ndoa yako.
Speaks life of your marriage. I see the business of people which was in the edge of dying.
Ninaona biashara za watu zilizokuwa zinaelekea kufa, ninaziona zinarejea kwenye uhai, kwa sababu damu ya Yesu inazungumza mema kwa habari ya biashara.
I see they are coming back to boom because the blood of Jesus speaks good about your business. I see the ministry of people growing and expanding because the blood of Jesus is speaking good about.
Ninaona huduma za watu zinakuwa na kuongezeka, kwa sababu damu ya Yesu inazungumza mema.
Reshotarabori keseterebo, Reninikosatarabosete, Riketerebo sitaraba, Reshotarabanderebosita. It doesn't matter what you are suffering.
Haijalishi unateseka kwa lipi.
There are some people here who have chronic diseases.
Kuna watu hapa ambao wana magonjwa sugu.
Risheterebo sataramanderebo, Rekoshitaramanderebo sataraba, Renderekotarabo shitarabo, Risitirikanderebo rabadesh. Today is the day of life.
Leo ni siku ya uhai.
Today is the day of life.
Leo ni siku ya uzima.
If you have any disease, come here, come here.
Kama una ugonjwa wote, kimbilia hapa mbele.
No matter how chronic it is, whether it is a tumor,
Haijalishi ni mgumu kiasi gani, hata kama ni uvimbe, kama ni uvimbe, kama ni saratani, kama ni kisukari, kama una matatizo ya macho, kila ugonjwa mwilini mwako, njoo hapa mbele, njoo hapa tuitibue damu ya Yesu.
whether it is a tumor, whether it is cancer, whether it is diabetes, whether you have eye problem, any disease in your body, come here. Let us invoke the blood of Jesus. There is a power today.
Ipo nguvu leo, nguvu ya uhai, nguvu ya uhai.
The power of life. The power of life. So if you are here and you have any problem, come back, come here.
Kama uko hapa na una tatizo lolote, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele na tuombe katika jina la Yesu, na tuitibue ile damu ya Yesu.
Come here. Let us pray in the name of Jesus. Let us invoke the blood of Jesus. You know, when we call the name of Jesus, automatically
Unajua tunapoita jina la Yesu, ile moja kwa moja Tunaitibua ile damu kwa sababu jina la Yesu
We invoke his blood because the name of Jesus was exalted above all other names, because he obeyed to death.
liliinuliwa juu ya majina yote, kwa sababu ukitii, alitii kifo, na kwa sababu ya hilo alikirimiwa jina
And because of that, he was given a name the higher than any other name.
lipitalo majina yote.
So when we call the name of Jesus, we automatically we invoke the blood of Jesus.
Hivyo tunapoita jina la Yesu, moja kwa moja tunatibua damu ya Yesu, na Mungu yuko hapa,
And God is here. He wants to speak life into you.
anataka kuongea uhai kwenye maisha yako, maisha na uhai.
Life into you. Rishotarabo katarebo sikaraba.
Rakapakatariso mekeramanderebaka mandoropokorabas mekerabragazi.
Renokatarabo sheterebo sita. Renokatarabo sikatarabo. Rishitiribo sataraba. You have come here.
Ninyi ambao mmekuja hapa mbele, utazame msalaba, utazame msalaba, tazama Yesu msalabani, namna alivyomwaga damu yake.
Look at the cross. Look at the cross. Look at what Jesus on the cross. Look how he shed his blood for you. And then now call his name.
Alafu sasa liitia jina lake, ita damu
And say, the blood that preserved the Israelites, I call it now.
iliyowahifadhi wana wa Israeli. Ninaita leo, ninaitibua leo,
I invoke it now. May you incite life into me.
na uingize uhai ndani yangu. Ekarama.
May I call pastors to come here?
Tafadhali wachungaji niwaite waje hapa mbele na wazee wa kanisa, na tuombe kwa ajili ya watu hao.
Pastors and church elders. Let us pray for these people.
Ekepa endokantoria.
I see breakthrough.
Ninaona upenyo, ninaona ushuhuda.
I see a testimony. You will get here. You will get out of here with a testimony.
Mtatoka hapa, mtatoka hapa na ushuhuda, na neno la ushuhuda.
With a testimony.
Merabosh mekembora gada rebregede.
Well, the one who you have remained there in the back.
Wewe uliyebaki huko, hemu omba, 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 ongea, nena kwa lugha.
Pray, pray if you can pray in tongues. Pray in tongues. Celebrate Jesus.
Hemu msherekee Yesu, kwa sababu ni kwa sababu ya damu yake.
Because if it were not for his blood, you would not have the life. You would not be here today.
Isingekuwa damu yake usingekuwa hapa.
If it was not for, if it were not for his blood, you would not have the business that you are having today.
Kama sio damu yake, usingekuwa na biashara ulionayo leo,
You would not have the marriage that you are having today.
usingekuwa na ndoa ulionayo leo, lakini kwa sababu ya damu yake.
But it's because of his blood. So we have every reason to celebrate.
Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kusherehekea.
So let's worship our God.
Tumwabudu Mungu wetu.
Speak in tongues if you can speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Reno shatarabora katarabose.
Maria makasa.
Reshitarabandere katarabosara. Reniro shatarabosikata.
Kantarama kamandege.
Renikotaramo shatarabosa.
Rabazeme.
Thank you, Jesus.
Rabagazi.
Thank you, Jesus.
Rebregazomagadama.
Thank you, Jesus.
Mentaramanezo.
Thank you, Jesus.
Mekedebegede.
Thank you, Jesus.
Marabazia makata.
Thank you, Jesus.
Mekepesu papa.
Thank you, Jesus.
Makarabazia nama.
Thank you for what you did.
Rekekedama.
Thank you for your blood.
Asante kwa damu yako.
Thank you for your blood through which you redeemed us.
Asante kwa damu yako ulioiachilia kwetu.
Repositaraboranaso.
Yakaraba menterama marabazia maka.
Rendo katarabositarabos. Reno katarabositarabo. The blood is speaking good.
Damu inanena mema.
The blood is speaking good.
Damu inanena mema.
The blood is speaking good.
Damu inanena mema.
Reshutarabora nasota.
Yemaria
Reneketerebositarabash.
eketepet makantapa rebezoka makandorozabai menderado makai mekeribrazia menteratapai.
Rekosatarabandereposh. Resitarabanderebokata. Rekotaraboshiterebosikara. Renokatarabose. Rishota. Rekositarabarebosh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I will no longer walk in fear.
Hatutatembea kwenye hofu tena.
We will no longer walk in fear.
Hatutatembea kwenye hofu tena,
Because Christ, you have finished it all.
kwa sababu Kristo amemaliza yote.
You have set us free.
Umetuweka huru,
You took away the spirit of fear and you gave us the spirit of boldness, the spirit of love, and we will walk in that spirit.
umechukua mbali nasi ile hofu, roho ya hofu, na ukatupa roho ya nguvu, roho ya upendo, na tutatembea katika hiyo roho.
We will no longer walk in the spirit of fear.
Hatutatembea tena katika roho ya hofu. Maya katarabazia makai.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
May you celebrate Jesus.
Naweza ukamsherehekea Kristo.
Celebrate Jesus wherever you are.
Sherekee Bwana Yesu mahali ulipo.
Let's give him the worship.
Tunaweza tukampa ibada yake,
The worship of our praises.
na ile ibada ya mioyo yetu.
Praise Jesus, praise Jesus.
Msifu Yesu, msifu Yesu, msifu Yesu, msifu Yesu, msifu yeye, msifu Yesu, msifu yeye.
Praise Jesus, praise Jesus, praise Jesus. Thank him for what he did. Thank him for what he did. Thank him for what he did.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Father, thank you for this beautiful morning that you have given us.
Baba, asante kwa asubuhi njema sana ambayo umetujalia.
Thank you for speaking to us.
Asante kwa kuzungumza nasi.
And I pray that this revelation may be real into our lives, so that we will no longer walk in fear.
Na ninaomba ya kwamba ufunuo huu na uwe halisi katika maisha yetu, ili kwamba tusitembee tena katika hofu.
We will no longer walk as defeated.
Hatutatembea kama tulioshinda.